Nina 5,000. 5,000 kanywa soda na mama yako au na bibi yako kijijini. Umeona kunywa soda mimi? Wewe siku nyingine nakuonya, siku nyingine ukiniita mimi, ujue umeita hawa wote.
Mwambie.
Sitaki kwanza unaniumiza na kucha zako. Mimi kama mimi sijui kutembea peke yangu, nasikia eh? Halafu mimi ni mwanamke wa gharama. Nilivyoona maeneo mazuri, nikajua leo tutakunywa vitu pombe na shoga zangu. Alafu nakuja kuniambia una shilingi 5,000. Hivyo unajielewa kweli wewe?
Hajielewi. Hivi unaona hizi sura hizi za shilingi 5,000? Niangalie kama tunaongea na wewe, sio unaweka tu mbicho wako hapa una hata akili. Hivi unamuelewa?
Ah, shoga zangu hebu tuondokeni. Tuondokeni.
Unajua anakera huyu. Una hata haya.
Tuondokeni, achana naye. Uwege na hela ukitaka wanawake.
Mtaa mzima wanajulikana, hawa madada mabingwa wa kugombana, mtaani wameshindikana, sio nguo wanashia paka bwana. We usiseme tu unapita, we ukipita wanakushika.
Oya, kwani vipi?
We. Ishi hapo hapo. Sogea hapa. Ehe. Wewe unajifanya unajua sana eh? Nakuuliza, nigeukie. Wewe unajifanya unajua kuchukua mabwana zatu. Nakuuliza wewe. Hapana. Sijui nimfanye nini huyu? Kwa hiyo wewe, hivi unanijua vizuri? Hebu niangalie usoni. Niangalie usoni ninapoongea na wewe. Unanijua vizuri? Niangalie vizuri nakuuliza wewe. Niangalie vizuri, unanijua vizuri? Unanijua vizuri? Unanijua nakuuliza? Unafanya nini huko ndani? Wewe unataka unajaribu kushana mimi? Unajaribu kushana mimi nakuuliza? Eh? Sijui nimfanyie siri mtafune. Nakuuliza unajaribu kushana mimi? Tunda, wewe unakutembea na huyu?
Mwache basi aende.
Nifanyaje?
Wewe ungemwacha kwanza aende afu yetu yamalize hapa.
Wewe haja kwambia mimi ni nani? Nakuuliza. Haja kwambia mimi ni nani nakuuliza?
Utamuumiza mtoto wa watu, basi mwache aondoke.
Sijui nimfanyeje mimi, sijui ni wewe binti. Wewe mchafu kuoga wewe. Uleje yote wewe hivi unanijua na nitakuumiza bure.
Wewe shida iko wapi?
Uone shida? Uone shida? Nakuuliza uone shida?
Sasa mpenzi wangu si utamu wote.
Unasemaje? Unasemaje? Unasemaje Tunda?
Sikilize, tuyamalize ishi. Hebu ingia ndani basi tukamalize.
Nani mimi? Hivi una akili timamu wewe? Nakuuliza una akili timamu?
Sasa nataka tuwapate faida, si uingie ndani basi aishe tumalize hapa.
Mimi huyu Angel mimi. Hebu niangalie vizuri. Umeniona? Nakuuliza umeniona? Niwakushia na yule mpumbavu mmoja yule mbwa mjane yule.
Sasa mimi shetani tu alikuwa amenipitia.
Aha. Shetani kwa kupitia. Kwa shetani kwa kuletea mwanamke huko kwa kuingizia ndani.
Sasa sikiza basi, wewe tunapa watu hapa faida. Yaani ungeingia ndani tungeamaliza tu.
Faida umeanza kuwapa wewe. Ungeyajua yoyote usingemuingiza humo ndani.
Wewe mpenzi wangu limekuwa kubwa sana hili.
Wewe unaliona dogo? Wewe unaliona dogo na kuuliza?
Basi naomba unisamehe limeisha.
Akusamee nani? Umelianzisha nitalimalizia na alijaishia hapa. Picha linaendelea. Umeamua kuenda na yule, endelea na hivyo hivyo na mimi nitakuonesha.
Timu Timu chafu hao, madada mivurugwa. Timu chafu hao, timu
Yaani afadhali.
Vipi tena kulikoni? Hem, puliza, punguza kwanza hiyo munkali kwanza, afu uongee. Hapo ushafika, sawa eh? Ehe.
Yaani huku nilikotoka nimechoka.
Eh. Pole.
Hivi wale wakina Hadija Yondo si unawajua?
Wale mimi nawajua vile wele. Yaani vile wele nawapata. Afu asumbui wala nini?
Sasa nimefumaniwa na yule mke wa mume wa nani?
Eh. Eh.
Nimemsahau. Hivi anaitwa nani yule?
Nani?
Nani? Angel.
Angel. Hey, wewe umeatimba. Umeenda kufumaniwa, umefumaniwa na wale. Ah, we kazi unayo. Ehe, unataka nini wewe?
Wenzangu. Lakini wewe si uko nao hivi wale.
Ah, yaani wewe mimi kwenye mimi wale mimi kweli wako hapa. Hawasumbui. Yaani chochote mimi nikiwaambia wale wanafanya.
Sasa sikiliza.
Eh.
Basi kaniombea msamaha kwako, msamaha kwao.
Ah. Hilo tu, hilo limeisha. Yaani hilo limeisha. Sawa, kwa sababu wale mimi wale nikiwapanga wale, sawa, yaani kama matofali. Ta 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 ta.
Kweli.
Wanatulia.
Kweli kama.
Yaani amini ninavyokuambia yani.
No.
Yaani wala hawasumbui.
Maana mimi wananisumbua.
Pole, sasa sikiliza. Sawa, eh? Sikiliza nikwambie kitu. Siku zote kazi inakuwa na malipo. Sawa, wewe unanipa nini mimi?
Da. Nenda kwenye malipo tena na mimi.
Shaanza kusema da tena.
Sina kitu, ndio maana nimekuja kuomba msaada.
Ah, sawa. Sasa wewe msaada nakusaidiaje hivi hivi bure bure na wewe? Ah.
Sasa unatakaje? Unataka shilingi ngapi?
Ah, wewe una hela kunipa mimi bwana. Wewe sikiliza, wewe mtoto wa kike, eh? Wewe mtoto wa kike. Wewe fanya hivyo, wewe mtoto wa kike jiongeze, eh? Mtoto wa kike anajiongezaga, eh?
Nijiongeze tena?
Jiongeze bwana.
Tunashikana madevu tena.
Wewe nikushike ndevu na ndevu bwana, naye acha mambo yako bwana.
Jamani.
Eh?
Mambo gani tena hayo jamani tena tunaanza kufanyana.
Ah. Bwana sikiliza. Sikiliza bwana. Wewe ndo mwenye shida bwana. Sikiliza. Wewe kama vipi unaona mimi msaada kwangu hutaki, wewe nenda hivi. Alafu mwenyewe utajua mwenyewe. Shughuli yako mwenyewe unajua wale pale. Eh, utajua mwenyewe.
Basi tena sana. Basi nimekubali sasa nitafanyaje?
Kweli eh?
Kitu changu tu mradi tu niache kusumbuliwa.
Mambo ndo kama haya mtoto wa kike. Unakataa kata nini bwana eh? Hem twende bwana. Ah.
Kama hivyo sasa nitafanyaje?
Ah. Eh. Eh, leo kimeumana leo tamu tamu.
Timu chafu hao, timu chafu hao, timu chafu hao,
Hadija. Hebu njoo.
Nakusikiliza. Sema ulichonitia. Niko busy hapo.
Sikiza nikwambie. Sawa? Biashara ya kujiuza kama umeamua ifanye wewe. Ushanielewa? Masuala ya biashara zako kumuingiza mpenzi wangu huwa sipendi. Ushanielewa ninachokwambia?
Kijana koma. Kwanza shika adabu yako. Huyu unayeongea naye hapa ni Hadija na sio hao takataka wenzio uliozoko mtaani. Unaongea na mwanamke expensive anayejielewa. Kwa hiyo unavyoongea na mimi kuwa na adabu. Tena unanisimamisha mbele za watu eti Hadija njoo. Nikajua unakuja kuniambia kitu cha maana, kumbe unakuja kuniambia upumbavu wako. Huyo mwanamke wako ni mimi ndo alinifundisha malaya, ndo kakutuma. Sasa nikupe habari. Tena unisikilize kwa makini, nikupe habari kwa faida yako. Ukiona mpaka anaamua kwenda kudanga nje, ujue hujiwezi kwa chochote. Si kwa pesa wala si humo ndani. Kazi huiwezi baba. Ndio maana
timu timu ah, madada mivurugwa. Timu timu jamani wamevurugwa.